Naitwa Moses Ntimizi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vigaeni, kata ya Ndugumbi, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Zoezi linaendeleaje mpaka sasa hivi?
Kiujumla zoezi linakwenda vizuri, lakini changamoto ni mvua kusema kweli. Lakini zoezi linakwenda vizuri, wananchi wanajiandikisha na tunaendelea nalo.
Okay, una hakika huu muda ambao umetolewa utatosha?
Muda utatosha kwa sababu wakazi sio wengi. Muda utatosha na uzuri waandikishaji wako sharp na wako wa kutosha. Kwa hiyo nina imani zoezi litakwenda vizuri na watu watapata haki yao kujiandikisha na hatimaye kuja kupiga kura. Yeah.
Rai yako ni ipi kwa wakazi wa Magomeni?
Rai yangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi, watumie nafasi hii ambayo ni haki yao kikatiba kuja kuchagua kiongozi ambaye wanamhitaji ili aje kushirikiana nao. Yeah.
Bado fanya makadirio hivi ya faster faster, watu wangapi watakuja kuandikisha kwa wakazi wa Magomeni kwa idadi ambao nao?
Amini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 wakazi wangu wako takriban 5880 na, lakini kama unavyojua sensa ilikuwa ni ya mwaka 2012, kwa hiyo kuna muongezeko wa watu. Kwa hiyo nina imani wanaweza wakafika kwenye 5000, 4000, itategemea, lakini tunaendelea kuhamasisha. Kwa hivi sasa siwezi kukuambia kwa maana ya kwamba approximately kwamba ni watu wangapi.
Kwa leo labda wamefika wangapi?
Kwa leo bado, kwa sababu bado muda, zoezi bado linaendelea kunani, lakini wako ni wengi kwa sababu tuna vituo vitatu. Hiki ni kituo kimoja ambacho kiko hapa ofisini kwangu, lakini kuna vituo vingine viwili viko upande wa shuleni. Yeah.
Tumalize sasa, viongozi pia wanatazama, wadau wanatazama zoezi hili linaloendelea kupitia uandikishaji. Nini unataka kuambia?
Mimi ni washukuru viongozi ambao wamesimamia zoezi hili kwa maana ya kwamba zoezi linakwenda vizuri, na hata hawa watu waandikishaji, wasimamizi ni watu ambao wanaelewa nini cha kufanya. Hii itasaidia kwa maana kwamba tutakuwa na uchaguzi mzuri, huru, ambapo wananchi watapata wasaa, watatekeleza haki yao ya kikatiba kuchagua kiongozi wanayemtaka kwa uhuru na amani.
Kwa majina naitwa Roda Mlimakifi. Mimi ni karani mwandikishaji, lakini kwa nafasi yangu ni mwalimu na niko hapa kama karani mwandikishaji wa zoezi hili la daftari.
Kwa ujumla zoezi linaendeleaje mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi zoezi linaenda vizuri pamoja na changamoto ya mvua, lakini bado nimepata watu wamekuja kuandikisha karibu watu 55 mpaka sasa hivi wananchi wamejitokeza. Kwa hiyo bado natarajia baada ya mvua kutulia watakuja wengine tena.
Changamoto ni zipi?
Kwa kweli sijapata changamoto zaidi, napata watu wanakuja kujiandikisha na mimi nawaandika, wanaelewa, wameshaeleweshwa, na mimi wakifika hapa natimiza wajibu wangu, tunaelewana, kila kitu kinaenda vizuri. Changamoto kubwa ni hiyo tu ya mvua, lakini kwa hapa ofisini hamna changamoto yoyote.